Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kupeana ushindani. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa mara ya kwanza klabu ya soka ya Al Ahly imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya mnyama Simba. Fahamu bao la Al Ahly liliweza kupatikana mapema tu katika dakika 4 kupitia kwa mchezaji Ahmed Nabil Koka, ambapo mchezaji huyu aliweza kutumia makosa ambayo aliweza kufanywa na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, kisha akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba. Mpaka mpira unamalizika, klabu ya soka ya Simba imeweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, licha ya Simba kumiliki mpira kwa asilimia 63, lakini ndio hivyo, klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kufanikiwa kuiadhibu klabu ya soka ya Simba katika mchezo ambao umeweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafahamu nyota wa mchezo ameweza kuibuka golikipa wa Al Ahly Mustafa Shobeir, ambapo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuokoa michomo ya hatari ambayo mnyama Simba aliweza kuipiga katika lango la Al Ahly. Lakini kwa upande mwingine fahamu tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, basi kwa upande mwingine kutakuwa na mchezo wa marejano ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa pale Cairo. Kwa hiyo ili mnyama Simba kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, basi wanahitaji kumfunga mabao 2-0 klabu ya soka ya Al Ahly pale nchini Misri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kuwa kigumu, lakini mpira ni mchezo ambao una matokeo mengi ya kushangaza. Kwa hiyo tunaamini mnyama Simba anaweza akapata mabao pale nchini Misri dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu tumeishuhudia Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inaweza kupata matokeo sehemu yoyote kutokana na ubora ambao walionao. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupindua meza kibabe pale Cairo Misri tarehe 5 ya mwezi wa 4, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako kwa mchezo ambao Simba wameweza kuucheza dhidi ya Al Ahly na kuweza kupoteza bao 1-0. Je, Simba walifeli wapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly? Kwa sababu ukiangalia kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa butu, wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba sabu ambazo zinafanywa na kocha Benchika ni sabu ambazo kwa upande mwingine zinachelewesha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kuifanya Simba kuto kupata matokeo mazuri. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kumalizika, kupitia viongozi mbalimbali wa serikali wameweza kutoa neno kwa mnyama Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa klabu ya soka ya Al Ahly kupitia naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA. Kwa upande wake ameweza kutoa neno na kuandika hivi: goli litakuwa la kichawi lile, tumewatafuta sana hiki kipindi cha kwanza hiki. Huyo ni Hamisi Mwinjuma Mwana FA kwa upande mwingine akimaanisha kwamba goli ambalo limeweza kufungwa la Al Ahly ni la kichawi, lakini mnyama Simba aliweza kumsachi sana Al Ahly katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kwa upande wake naye pia ameweza kuandika hivi: hongereni sana klabu ya Simba kwa kufanikiwa kucheza mchezo wenu wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakika Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri na Watanzania wengi wanajivunia uwepo wao. Tunaamini mchezo wa marejano mnyama Simba kwa upande mwingine atakwenda kuishangaza Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake naye pia akiendelea kusisitiza kwamba vilabu vya Tanzania ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tutashuhudia kwa upande mwingine kama Simba wangeweza kufanikiwa kufunga bao lolote lile, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuahidi kutoa milioni 10 kwa kila goli ambalo wangeweza kufunga. Kwa hiyo kama mnyama Simba akiweza kufanikiwa kushinda pale Cairo Misri, basi moja kwa moja atakwenda kupata goli la mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kifuta jasho katika kampeni ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.